Leo duniani kuna vikundi vipo. Mimi kila nikisomesha kitabu nikifika hapa lazima nizungumze kidogo. Kuna vikundi ambavyo vipo duniani kama vile ukisikia Boko Haram, sijui Al-Qaida, sijui Al-Shababu, sijui Hizbu nini. Hivi vikundi hivi sisi watu wa Sunna tunaviita ni vikundi vya Al-Khawarij, twaviita hivyo sisi, na hatuamini kama ni kweli wapo katika jihadi, bali tuamini wapo katika upotevu. Tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu kwanza Uislamu ulivyo, kuna kitu kinaitwa almuwazana. Tunaita nini? Almuwazana. Muwazana ni kupima vitu. Uislamu unapima kheri na jambo ambalo si kheri. Sote tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Madina miaka mingapi? Mtume aliishi Maka miaka 13, au wengine wanasema miaka 10 kama inavyosema riwaya sahaba Anas. Lakini katika hii miaka 13 au miaka 10 hakuna pahala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamisha jihadi na maswahaba, hakuna. Sote tunasoma sira hapa, sizungumzi kitu labda nadanganya. Sote tunasoma nini? Sira. Tunasoma sira mpaka tunaona hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahama anakwenda wapi? Madina. Hivyo ulisikia kwamba hii miaka 10 hapa alipigana vita? Kwa nini hakupigana? Tunaita muwazana. Nini? Muwazana. Lazima tupime kwa nini Mtume hakupigana vita pale. Lakini baada ya kwenda Madina Mtume apigana vita. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Mtume akaruhusiwa, ikawa ni vita ya Badri. Kuna sababu. Kwanza, jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitilia umuhimu pale Maka ilikuwa ni tauhid. Ndio jambo la kwanza na ndio jambo ambalo linatakiwa kutangulizwa. Sio mtu asema jihadi jihadi, ana mahirizi. Jihadi jihadi, hajui kuswali. Mtume kwanza alijaza nini? Tauhid. Lakini jambo lingine, Mtume aliangalia hawa maswahaba hawa wana uwezo wa kupigana jihadi? Uwezo wanao? Hawana, kwa sababu maadui ni wengi pale Maka, wako na manaa, wako na jeshi, wako na nini, wako na silaha. Mtume hana kitu. Halafu maswahaba zake ni wa kuhesabika, wa kuhesabika na vidole. Huyu wa kwanza kusilimu, wa tatu, huyu wa nne kusilimu. Sasa tumefika 10, tumefika 20. Hivi kweli mkapigane na watu ambao wana miaka, kwanza ni wazoefu wa vita, ni magwiji wa mji, mnakwenda kupigana, mtaweza? Hamwezi. Kwa hiyo muwazana, tunapima kwamba je, tukifanya hili nini litatokea? Hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyataka hayo. Mtume anapita anamkuta Ammari anaadhibiwa. Mtume anamwambia sabran sabran ala Yasiri fa inna maw'idakumul janna, vumilieni, hakika ahadi yenu ni pepo. Hakusema sasa subiri nikatafute kijibisu hapo nije nilete vurugu. Mtume aswali afanyiwa vurugu. Waislamu kama anavyosema sahaba Abdullah ibn Mas'udi, mara ya kwanza Waislamu wanaonyesha nguvu yao, wanaanza kuswali pale Al-Kaaba ni baada ya kusilimu watu wawili, Umar na Hamza. Ikawa sasa safu ya kwanza kuna Hamza, safu ya pili kuna Umar. Kidogo Waislamu wakawa na nguvu kidogo, ikawa wana uwezo wa kwenda pale Al-Kaaba wakaswali wakatoka bila ya kufanywa kitu. Lakini kabla ya hapo ilikuwa mtu hafiki pale. Lakini Mtume hakusema jamani, tumenyanyaswa tupiganeni vita. Mtume hakuyataka hayo mambo.
Sasa leo tukiangalia sasa, tuje kwa hawa wanaojiita sijui Al-Qaida sijui Al-Shababu, mangapi wameyafanya, alafu kuna mangapi Waislamu yamewakuta. Leo Waislamu ukionekana kijakazo kinaning'inia hivi, unaitwa nani? Gaidi. Ndio wale watu hawana amani. Mwanamke leo wa Kiislamu akivaa hijabu ile na nikabu yake, watu hawana amani. Lazima ndio, hebu fungua fungua hijabu, hebu fungua tukuone. Kwa nini? Ugaidi. Hao walioleta kadhia hii walikuwa kina nani? Kina Al-Shababu, kina Al-Qaida. Kwa hiyo Uislamu, na watu wajue kwamba Uislamu uko mbali na Al-Qaida, uko mbali na Al-Shababu kwa mujibu wa mafunzo ya Kiislamu. Wala hakuna mtu ambaye anaweza kuniaminisha kwamba Al-Qaida, Boko Haram wapo katika mstari wa sawa kwa mujibu wa Kiislamu au kwa sheria za Kiislamu. Huyo mtu hayupo, na kama yupo, ana atahaddahu, atuletee mtu kwamba bwana, kwa haya wanayoyafanya dalili ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, halafu tufanye muwaza na tupime yaliyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na leo. Leo kuna Wakristo wengi washauliwa, ita Alshababu wanavamia gari, shuka shuka shuka, wewe twa nani? Joni. Ah, unamchelewesha, muue. Mtu anauliwa. Wewe, mimi naitwa Yusuf, soma swatu Yusuf. Ah, mimi nikimbia chuo, ua, unauliwa, potelea mbali. Mabasi mengi kipindi kile cha nyuma, hizi fikra zipo, watu wengi washadhurika sana. Yaani watu wakisafiri hawana amani, mara gari limetekwa, halafu watu wanakuja na nembo kwamba sisi ni Waislamu, wanaharibu Uislamu. Leo mtu anasema kwa hiyo Uislamu ni dini ya kuchinja chinja. Wallahi Uislamu sio dini ya kuchinja. Si tumesoma hapa hadithi, Mtume anamtuma Muadhi bin Jabal, anamtuma kwenda wapi? Kwenda Yemen. Alimwambia kauwe? Alimwambia nini? Innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Mtume amwambia wewe unakwenda Yemen kwa watu wa kitabu, jambo la kwanza ambalo watakiwa kulifanya uwalinganie waje kutamka nini? Shahada. Na ili ujue kwamba kupigana vita sio lengo hasa la Uislamu, sio lengo hasa. Mtu akipigana vita lengo lake si apate nini? Shahada, si ndivyo? Lakini watu wakienda katika vita, mtu akijeruhiwa anamaliziwa kwamba sasa sisi ni Waislamu tumekwenda katika jihadi, mwenzetu bwana ameteguliwa kiuno mwenzetu ameteguliwa kidogo, tunammalizia kwamba bwana sasa wewe si wataka pepo, kufa tu. Hapana, twamchukua twamtibu, twamchukua twamtibu, anakuwa chini ya himaya yetu. Lengo letu si afe huyu, kwa sababu kufa hata sio lengo letu. Sisi lengo letu ni nashru kalimati la ilaha illa Allah, ndio lengo, tauhidi ienee, sio vita.